Yes, yedede. Tukiwa bomba, tukiwa safi zaidi, tuwazidi kutilika na kazi bomba zaidi hapa. Kwa kazi inatokea kitengo pale. Baba la baba ndo nazidi kusababisha kizazi zaidi. Hii hapa sound ya Falu DJ. Niite babao. Yente yente, au sio? Bora basi tuwazidi kusogea na kigongo bam bam zaidi. Hii hapa inaitwa Love Song Revolution. Na hii sasa tayari inapatikana kwa mfumo wa WhatsApp tu. 0686414059. Mambo nazidi kwa bomba zaidi. Wasema nini hatima ya mkali sasa? Kwa sababu pia kuna mambo ambayo yamejificha zaidi. Inaonekana mtu huyu kuna nafsi ambayo anaingiaga ndani ya mwili wake kuleta mabadiliko ya tofauti zaidi, kwa sababu kwa sasa mkali amechangamka zaidi. Hayo mwamba pia alikuwa katika umbile la tofauti zaidi, huwa anafahamika kwa jina la Aki. Hebu tuguse pale ambapo tulishia katika episodi safi iliyopita, kuendelea kupata muktadha burudani bomba zaidi hapa ya kwetu sote. Basi tunaanzia hapa. Ilikuwa ni kipindi ambapo ametoka kumaliza mashindano. Baba amemwambia tu kijana wake kwa sasa anahitaji kuchukua nafasi ya kuelekea sehemu moja hivi. Na yeye pia amemwambia tu uangalifu ni kitu ambacho anatakiwa nacho makini zaidi. Mdogo alipata wengi. Inakuwaje huyu boya Sajo Yuni amechangamka namna hii? Na sasa upande wa pili binti anawasafisha watu. Aha. Ilikuwa ni katika kaulingo kamoja huko. Nabii ambaye anapambana sana, lakini kabla hajamaliza mapambano yake aliweza kuingilia mwanaume aitwa Akie. Sauti zinasikika zikidai kwamba Akie zibaki. Sasa ilikuwa ni pambano kati ya mkali ambaye anakwenda kwa jina la Akie na binti sasa ambaye anakwenda kwa jina la Dalbon. Hapo mambo yalikuwa hapo sawa zaidi. Sasa bie kila akipeleka anaguswa tu, alafu mwanaume anaruka kando anamkataa namna hiyo. Kizaazaa kisanga na mwana zaidi. Basi alikuwa ni kama madharau tu. Waambiwa kila akipeleka bibie mambo yanazidi kuwa tight zaidi. Na sasa mtu baada ya kumkata kidogo binti katika eneo la vazi lake, aliweza kugundua mtu huyo ambaye alikuwa anapambana naye hapa alikuwa ni wa jinsia ya kike. Hii ilimshtua sana mtaalamu wa kike. Na hii pia ilikuwa ni mara ya kwanza tu kupata nafasi ya kumuona bibie. Anasikia binti anafahamika kwa jina la Dalbon. Basi watu waliwa sana siku ya leo, kwa sababu binti walikuwa wanamwamini, lakini akienda alikuwa bingwa. Sasa binti anashuka katika bamboo tree huko, anahitaji kubeba vitu vyake asepe. Lakini sasa kabla hajasepa, akakuta mwanaume ametokea kwa upande huo. Mwambie nini ambacho unafanya? Lakini sasa kwa wakati huu tu na ofa juu ya kile ambacho ulikuwa unakipigania, ila nitakupatia mambo hii kama utafanikiwa kunionyesha sura yako. Yule binti alikuwa mtata, aliweza kumchafua mwanaume. Ambia hivyo, naye pia unaonekana uko bomba zaidi. Lakini wakati huu niko busy sana. Vipi sasa juu ya lile vazi ambalo nikupatia uweze kulimaliza? Mambo nawashangaa sana. Anasema wewe ni Sajo Yun ambaye anafanya shughuli za ushonaji wa mavazi. Anasema kwaje umeweza kunitambua kwa urahisi kiasi hicho? Kumbuka huyu ni Aki yuko ndani ya mwili wa Sajo. Basi binti alimpa kamuongozo kadogo tu kwa kusema nakumbuka kumbukumbu ya kile ambacho kilitokea nyuma. Na hii sasa nahitaji kwa wakati mwingine kute umemaliza kunishonea vazi langu. Huyu hapa ni Aki sasa anagundua Sajo Sayuni ambaye wanafanya mambo za ushonaji. Bora picha ilikuwa kwa jina Love Song of Illusion. Na sasa ndugu kitengo hapa baba la baba ndo nazidi kusababisha kizazi zaidi. Hii hapa yetu sote. Wasema kulikuwa na sherehe fulani kubwa sana ya baadhi ya viongozi wa Kinjoi. Lakini sasa binti katika ile eneo pia aliweza kuiba funguo akiwa na kikosi maalum sana ambacho anashirikiana nacho katika shughuli za harakati zaidi. Hapo alikuja kwa ajili ya kuiba chakula tu, kwa ajili ya kwenda kusambaza katika maisha katika maeneo ya mji mzima, kwa sababu watu walikuwa na maisha magumu zaidi, watu wa chini. Hivyo ilikuwa ni nafasi yao kutoa ushirikiano kwa ajili ya kuwasaidia watu wa kipato cha chini kuweza kukidhi mahitaji yao, kutokana na kwamba watajiri walikuwa wanatumia.
Madaraka kwa kujinufaisha wao. Lakini sasa unaambia siku inayofuata alfajiri na mapema, binti akiwa katika maktaba moja hivi aliweza kukutana tena na mkali wa zamani, mkali Akie. Huyu mwamba alikuwa anahitaji sana aweze kujijua zaidi, apate habari za Sajin. Ni binti alipoweza kupima mapigo ya moyo ya mtu huyu, akagundua ni wa moto, afu yuko nomo sana. Anasema basi umeweza kulikava. Lakini sasa kumbuka, huyu mwamba ni feki, yaani ule mzimu wa Akie uko ndani ya mwili wa bwana mdogo ambaye anakuwa kwa jina Sajuni. Gizanga na mwana zaidi. Lakini pia binti aliweza kumbuka baadhi ya kumbukumbu tu ya yale yote ambayo tokea kwa siku ya leo. Yeye akiwa katika eneo la mazoezi akuja mtaalamu mmoja huyo. Basi unaambia kitu cha kushangaza, huyu ni braza wake na bwana mdogo ambaye anafahamika kwa jina Sajo, anaitwa Prince Yuni. Sasa anaungana vipi na bibie? Anasema nimekuahidi tangia muda mrefu zaidi, lazima tukamilishe juu ya mapinduzi ambayo tunahitaji kuyafanya. Basi alikuwa anatoa mwongozo tu namna ya kwenda kufanya maangamizi ya mfalme, kiamini ya kwamba yeye anaweza kupata nafasi ya kuwa mfalme. Sasa kwa nini bwana mdogo huyo anahitaji kumwangamiza babake? Kwa nini anahitaji kumsaidia bibie? Lakini binti alikumbuka tu juu ya kisu ambacho aliachiwa na mzee wake, kwamba hii ndio ishara au kumbukumbu ya maisha ya Sata Estate. Kwa baadaye binti anatakiwa aje alipiganie taifa. Hai sasa pia upande wa pili ilikuwa ni happy birthday ya mfalme, ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Nyang'au Sajo. Mzee wa kizaazaa zaidi. Lakini pia ndo mpango ambapo ulipangwa siku hii ya kumbukumbu yake kuzaliwa, akina Prince Yun wamejiandaa kwa ajili ya kumwangamiza mzee. Bwana mdogo anataka kufanya mapinduzi. Lakini sasa upande wa pili kwa mtaalamu mwamba kuitwa Sajo Yun. Lakini sasa ndani yake kuna nafsi yake. Nuchi anamcheki anasema huyu bora kama sio yeye huyu. Mbona kama sio yeye? Yeye ajiuliza baadaye na kujijibu mwenyewe. Anasema lakini Akie lazima atakuwa amelala. Yaani mzuka wa Akie inasemekana utakuwa umepumzika. Basi wataalamu waisha andaa mission kupitia namna ya wale watu ambao wana dansi. Binti alikuwa ni mtu ambaye ameingia miongoni mwao kama mtu wa kudansi tu. Lakini pia mkali aliamini ya kwamba kutokana na uzuri wa binti lazima mtaalamu Sajo mfalume Nyang'au zaidi ataingiwa na tamaa kuweza kumchagua binti awe kama concubine kumfurahisha siku yake ya kuzaliwa. Anasema lakini sasa itakuwaje kama utafeli kwenye hiyo mission? Alisema lazima tutatumia plan B kuhakikisha tunamaliza kila kitu. Hai pia mtu huyo alidai ya kwamba yeye anachohitaji ni kumpindua babake kwa ajili ya kuwasaidia watu. Lakini pia binti kumbuka na gaza sana na mtu huyu kwa sababu aliweza kuangamiza familia yake, yaani bibi Keira. Na sasa upande wa pili kwa Mnyabumbu Akie anachezwa na machali, kuna feeling ambazo zinaingia katika ubongo wa akili yake. Basi baada ya burudani, mtaalamu alikuwa anahitaji kuchagua tu goli wa kuweza kupumzika naye siku ya leo. Basi baada ya kufika katika ile eneo, haicha kushangaza baba la baba alimpisha binti ni kwamba bibie aliweza kumluka akaenda kumchagua mtu mwingine. Wanasema ni mission incomplete. Iliisha kuwa impossible mission sasa. Binti ajiuliza nini ambacho anafanya, lakini akaamua stay kwenye plan B. Basi bibi aliweza kutoka katika lile eneo na kuifuata plan B. Sasa upande wa pili inaandaliwa hii inaitwa banquet, kama viswing pool vya zamani zaidi, sehemu ambapo mtoto lazima ajioshe. Hapo ndo sehemu ambayo mfalme anakuja kupumzika katika maji fulani ya moto. Sasa bibi akiwa ametulia tala bintibu awaishafanya exchange, anaamini mtu ambaye anakuja ni Sajo. Lakini cha ajabu zaidi, kutana kitu cha ajabu. Kwanza alipigwa na mvukwe, pamoja na kwamba anadai ya kwamba Sajo ilikuwa ni lazima niweze kuchukua maisha yako kwa siku ya leo, na mbingu zitaweza kushuhudia kile ambacho ulikifanya miaka mingi sana iliyopita. Na hii sasa kitu cha kushangaza zaidi, mtu ambaye alikuja hapa alikuwa ni mtaalamu Akie. Zaza zaidi. Sasa ilikuwaje kwaje? Basi wasogezwa mbele sasa. Binti anakuja kuamka, anajikuta ashabadilishwa nguo, hapo yuko katika jumba la kifalme. Anauliza wapi hapa? Mjakazi wake anamwambia wewe kwa sasa umeshapata nafasi Ya kuolewa na kijana wa kifalme, anasema anaitwa Consort Yo. Ngoma limechenji zaidi. Sasa binti hajawahi mimi nimekuwa concubine wa nani? Anasema ni concubine wa Prince. Hii ilimshangaza sana. Alafu Prince mwenyewe anakuja mkali huyo hapa akie akiwa ndani ya mwili wa Prince Yun Sajo. Binti kwa sasa kama dishi limeyumba, kumbukumbu hazijakaa sawa zaidi. Lakini tu anasema mimi ndo mtu pekee ambaye najua nini ambacho kilitokea yale majira ya usiku. Naomba kuna namna ambayo alifanya mambo fulani mauchawi kumchanganya bibi asije kupata kumbukumbu yoyote kile ambacho kimetokea. Sasa binti mission inaelekea utatani sasa, kwa sababu yeye kwa sasa hana kumbukumbu yoyote na misheni yake ilikuwa ni kumwangamiza mzee mzima Sajo babake na yopa mtaalamu. Lakini sasa ni yake katika nafsi ya Prince Yuni. Hiyo hapo katika episodi safi ya tatu. Hebu tuguse kajaramba ili katika episodi ya nne tu ili kujua mengi sana ambayo yamejificha. Ukapicha nitoka kitengo pale DC Production, jumba la burudani. Hakikisha Talbintibu unazidi kuifuatilia picha ya pa, kwa sababu tunaipangilia katika mpangilio ambao utakusaidia upate kuielewa. Moja ya picha moja kali sana, lakini jitahidi kunisikiliza tu uweze kuelewa utamu. Hii hapa picha bomba zaidi hapa wasema Love Song of Illusion inatokea DC Production pa jumba la burudani, lakini pia ipo ile ambayo imetafsiriwa na madj wote wakali wa Tanzania no 0686414059 utaipata nje na ndani ya Tanzania no. Hii hapa ni recap by Falu DJ. Okay, kamsamida. Michezo hiyo. Hatimaye tena katika episodi safi zaidi ikiwa ni episode ya 4 ikizibobomba sana ita Love Song of Illusion. Na hii sound ambayo unasikia ni babao, sound ya Falu DJ kwenye kipaza kama kaa kama dawa kama kawaida, sio? Leo tuendelee kuchapa jaramba moja bomba zaidi hapa. Lakini kitengo lando habari ya mjini 0686414059 utatupata popote nje na ndani ya Tanzania hapa. Hii hapa sauti yao, sauti ya Mgojosoni. Hebu tunge pale ambapo tulishia katika episodi ya tatu ili kupata utamu wa vanilla. Basi warudi nyuma kidogo kujua nini ambacho kilitokea siku ile ambapo binti alikuta ameamka akiwa tayari yuko katika nafasi ya concubine. Ilikuwa hivi. Basi bwana mdogo alimwomba mzee wake sana, miongoni mwa watu ambao alikuwa amechaguliwa leo kwa ajili ya swala la kudansi, aliomba apate nafasi ya kuweza kupumzika naye. Mzee alifurahi sana na alijigamba ya kwamba hatimaye mtoto wake saizi anazidi kumpatia furaha tu kwa kile ambacho anadai anaonyesha ni mwanaume wa nguvu zaidi. Na kumbuka hapo ni mtaalamu wa kie, sio yule boya boya yule. Basi aliweza kupulizia vitu fulani ambavyo ndio viliweza kuingia sehemu ambayo alikuwa binti na kumfanya binti ajikute anapoteza ile stamina ambayo alikuwa nayo. Lakini mtaalamu aliweza kutambua ya kwamba huyo bibi ana kisasi kizito sana na mtu ambaye kwa sasa ni kama babake, lakini sasa yeye huyo anaga mshua kwa sababu yeye ni haki yeye, nafsi tu ambayo inatumia mwili wa bwana mdogo. Tunaonga basi baada ya kupata kamwongozo kidogo ili mambo yasikuchanganye zaidi. Ndo pale sasa binti ambapo aliambiwa na mtaalamu kwamba yeye anaitwa Keila. Lakini pia binti aliambia kwa sasa sina chochote ambacho nakijua, lakini je, unaweza ukaniambia machache juu ya yale ambayo yananihusu mimi? Wanasema kati yetu sisi kila mmoja anamtambua mwenzake vyema. Aha. Anasema lakini wewe ulikuwa ni mtu ambaye unafanya shughuli za udansi, yaani ulikuwa ni dansa tu wa shughuli maalum. Hata hivyo bibi alimuuliza tu, na maana hiyo ndio ilikuwa sababu ya yeye kutengeneza nafasi ya kuweza kunichagua mimi. Anasema mdogo mdogo tu takwenda kujuza vile ambavyo unahitaji kuvijua, lakini niambie kitu kimoja tu, unaniamini mimi? Bibi alimwambia ndio. Basi mwanaume alifurahi sana baada ya kusikia kwamba binti anasema anamwamini yeye. Sasa upande wa pili kwa Enuchi anamfuata bodyguard, anamwambia mimi na wazo, lakini pia na ushauri, kwa sababu kuna kitu Jijion, yani bodyguard anaitwa Jijion, anasema kinachoenda nafikiria kiko sawa. Huyu hapa tulionaye sasa ni haki yake. Leo ukiwa unapiga ule umbea sasa, kuna wale wafanyakazi ambao wanatoka upande wa Malkia. Kuna mmoja alikuwa anasikia maongezi yale, lakini pia mtaalamu alianza kupata wasiwasi juu ya kizaazaa ambacho kilikuwa pale. Basi binti moja baada ya kupata umbea aliweza kuupeleka upande wa pili kwa mke wa kwanza wa mtaalamu ambaye ni Crown Prince.
Anasema tayari ameshaweza kutengeneza nafasi ya kuleta mwanamke mwingine katika jumba la kifalme. Lakini sasa yale akiwa anaendelea, anaingia mama sasa. Mama la mama, mama wa kijana. Lakini ni mama wa kambo tu. Anasema najua kwa wakati huu unaumia sana kwa sababu umeweza kusogezewa mke mwenza. Lakini sasa usiku na mchana tu watu hao waliweza kuspendi zaidi ya siku 3 walikuwa wako pamoja. Lakini binti amwambia hata hivyo, pamoja na kwamba unasema hivyo, mimi ni mke wa kwanza wa Crown Prince na nina haki ya kumchagua concubine ambaye atakuwa sahihi. Basi huwa kuna kamchakato kamchujo wa kuwateua watu ambao wanaweza wakawa ni maconcubine, na hilo swala huwa linasimamiwa na mke wa kwanza wa Crown Prince. Basi hata hivyo binti kwa wakati huu kwa sasa kwamba kumbukumbu katika akili yake iko sawa. Lakini sasa pia mtaalamu wa kie alipata taarifa ya kwamba concubine atakwenda kupitishwa na Crown Prince. Lakini sasa shida ni kwamba anajua yeye endapo atatoka, mtaalamu Yuni akirejea anaweza akashangaa juu ya mambo ambayo yatokea ndani ya muda mfupi zaidi. Hivyo anapambana kutengeneza nafasi asije akatengeneza nafasi ya kuweza kupumzika, mtaalamu akaweza kurejea, yani Prince Yuni yule boya boya mshonyaji. Lakini ni mashine ya kazi wanamuita Kie. Anasema najua nyie wote hapa mnachofanya ni kama kunikejeli tu. Najua siku zote mko upande wa Sajo Yuni, yani yule ambaye mwenye mwili wake sasa. Anasema sasa ni nini ambacho nahitaji tukufanyie mfalme? Lakini pia upande wa pili mtaalamu Nyabumbu anapata taarifa kutoka kwa mama yake ya kwamba Crown Prince tayari anaonekana kuna mtu ambaye amemchagua, hivyo akae mkao wa kula, maana mambo yanaweza kubadilika zaidi. Ile nafasi ambayo anaipigania kwa muda mrefu inaweza ikapotea. Mtaalamu aliweza kufunga safari kufika katika kitengo cha mapinduzi ili kuzileta zile habari. Anasema katika ule inaonekana hakuna mhalifu yeyote ambaye alikamatwa. Lakini sasa na wasiwasi juu na habari ya Keila. Sijajua nini ambacho kinatokea kwa upande wake, lakini sasa na mashaka sana. Nawaambia upande wa pili, majira usiku, bibie anahitaji kutoka hapa katika ile eneo ambalo imehifadhiwa. Lakini sasa akiwa nje anashangaa sana ile jumba la kifalme. Na kwa sasa amepoteza kumbukumbu yake, hivyo hajui nini ambacho kilimleta hapa. Lakini anajishangaa kwa namna gani amekuwa chapu, yaani amekuwa mwepesi namna hii. Anacheza tu na Nyatulo ambao anajaribu kumzuia. Yaani ni mwepesi kama kimbunga. Ina maana ya lazima kuna sehemu alitokea. Lakini pia binti kuna kitu ambacho alikishuhudia. Aliona kuna chemba moja asili sana ambako kuna kama watu wanaingia. Na hiyo watu walikuwa wamemletea ripoti mtaalamu. Wanasema leo kulikuwa na uvamizi wa Black Ninja wa kiume. Lakini mtu aliuliza, mna uhakika juu ya huyo mwanaume ambaye mnamzungumzia au mmemix mambo? Basi upande wa pili kwa binti azidi kumbuka vitu mbalimbali tu. Lakini sasa shida ni kwamba kumbukumbu yake haijakaa vyema. Amejikuta tu yuko katika jumba la kifalme. Lakini sasa upande wa pili kwa mtaalamu anahangaika kutafuta nafasi ya kuto kupata usingizi ili Prince Yuni aweze kurejea, kwa sababu anajua mwanaume akirejea ataharibu mambo. Ni zaidi ya siku 3 mwanaume ana control mwili wa mwenzake. Lakini sasa anahangaika namna ya kutengeneza nafasi asije akatoka katika umwili kwa wakati ili mwana mdogo asije akaharibu mambo. Kumbuka yeye mtaalamu wa kie tayari ameshampenda sana bibie kwa kufahamika kwa jina la Keila. Basi aliomba awekewe maji ya baridi na ubarafu mwingi ili asije akapata nafasi ya kuweza kupata usingizi. Lakini hata hivyo aliwapa onyo sana, anasema hata akiondoka wahakikisha wanafuata kile ambacho anakisema. Lakini sasa wanakuambia upande wa pili, mtaalamu Enuchi alimshauri mzee mzima kwamba aende kwa mganga mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Chungta. Huyo ataweza kuwapatia mwongozo sahihi wa kuweza kujua nini ambacho kinaweza katokea kwa baadaye zaidi. Hivyo lazima hakikisha anatafuta nafasi ya kwenda kumdhibiti bwana mdogo Akie. Lakini pia anakumbuka miaka ya nyuma zaidi, pindi ambapo nafsi ilikuwa inaingia yeye bwana mdogo Akie, Prince alikuwa anabadilika zaidi. Na watu hao wana vitu viwili tofauti. Mmoja ni mshonaji, lakini mmoja ni mpambanaji zaidi. Anasema mimi siwezi kuwa Sajo, mimi ni Akiae. Anasema lakini tangia alipokuwa mdogo akiwa na hali hiyo, kuna mtu ambaye alikuwa na uwezo control hizo feti zote mbili. Hivyo tukiweza kufika kwa mtu huyo, tutaweza kupata mwongozo ambao utatusaidia tu kufanikisha juu ya kile ambacho tunakihangaikia. Basi moja kwa moja mpaka kwa shamani wanamuita Chungta. Anasema basi jambo lenu kwa wakati huu siwezi kulifanya kwa sababu wakati umeshapita na ni miaka mingi zaidi, na mtu Mtu huyu kwa saizi sidhani kama naweza nikawa na tumaini la kufanya kitu chochote. Ingekuwa ni vema kama mngetafuta njia nyingine, lakini pia mngeondoka. Lakini watu hao walimwomba sana mtu huyo, wakidai kwamba yeye ndo msaada pekee wa kile ambacho kimesalia katika maisha ya baadaye ya Prince. Lakini baadaye aliweza kugeuka na kuingia katika jinsia ya kike. Mtu huyu huwa anabadilika, ni ushamani, anaweza akaja kwenye jinsia mbili tofauti. Basi aliweza kuwakubalia kwa namna fulani ndogo zaidi. Lakini sasa upande wa pili, mtaalamu anakumbuka kumbukumbu nyingi sana na bibie, na kwa sasa yuko tayari kuweza kuachia umwili, anahisi mambo yatakuwa sawa zaidi. Lakini sasa wenzake washaenda kwa mtaalamu ambaye ni shamani, yaani mganga aweze kumdhibiti mtu huyo. Nafikiri nini ambacho kinajiri katika episodi safi inayofuata, episodi ya 5, mzigo bomba sana wapa wasema Love Song for Illusion. Ari hapa sound ya baba au sio? Kama kaka kama dawa kama kawaizo. Hiyo hebu tuguse katika episodi safi inayofuata ili mambo yazidi kutaharabindadi. Kamsamida.